Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha Adelante. Popote pale ulipo, ninakupongeza kwa kuendelea kuwa mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki, na nitumie nafasi hii kukukaribisha sana tunapoendelea na mwendelezo wetu wa series zetu za moto, tuna moto ambao unasema Mungu wa yasiyowezekana. Mungu wa yasiyowezekana. Kumbuka uko nami Mchungaji Geoffrey Kibure. Na kwa wale ambao unapenda kutupatia maoni yako, ushauri ama kutuma hata ujumbe, unaweza ukawasiliana nami kupitia namba 0659097536. Narudia tena 0659097536. Na kwa wewe ambaye uko nje ya nchi unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 na kisha unaendelea na 659097536. Unaweza ukanitumia text message, unaweza ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp ama hata pia kwenye Instagram unaweza ukanifuatilia kwa Geoffrey Kibure, utanipata pale na ukiweka comment yako nitaipata na nitatambua ulichotuma. Na leo ninakukaribisha katika somo lingine zuri katika mwendelezo wetu wa mada zetu hizi ambalo lina kichwa kinachosema himaya ya adui yageuka kuwa mikono salama kwa mtoto. Himaya ya adui yageuka kuwa mikono salama kwa mtoto. Hii imekaaje? Hebu tuombe. Kristo Mfalme, saa imefika ukajifunue kwa mpenzi mtazamaji katika dakika hizi chache, kaseme naye na ukabadilishe maisha yake. Kwa jina lako Mwokozi Kristo tumeomba na kuamini, amen. Himaya ya adui inageuka kuwa mikono salama kwa mtoto. Kumbuka ile amri ilikuwa ina makali sana na utekelezaji wake ulikuwa ni wa hali ya juu, lakini mtoto huyu wazazi wake wanamficha. Na walipomficha, hebu tusome kidogo fungu la 3, anasema na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka safi na lami, na akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Tumeona kwamba kuna mambo kabisa ambayo Mungu ametupatia yapo ndani ya uwezo wetu. Yaani kuna vitu ambavyo kabisa Mungu anajua kwamba hili liko ndani ya uwezo wetu. Na ndio maana mhubiri anasema lolote mkono wako upatalo kulifanya, ulifanye kwa bidii. Wewe ambaye Mungu amekupa uwezo wa kufanya mambo, fanya lolote lilo ndani ya uwezo wako. Unasoma, piga kitabu. Unafanya biashara, fanya kazi. Hata akili yako ishuhudie kabisa kwamba unajituma. Umeajiriwa, wajibika. Hata mwajiri wako atambue kwamba kati ya wafanyakazi nilionao huyu ni number 1. Fanya kazi. Lakini nataka nikuambie, Mungu alipowapatia hawa wazazi wa mtoto huyu uwezo wa kumlea na kumtunza, walifanya kwa miezi mitatu, lakini ifika hatua ambayo hawawezi tena. Kama unavyofahamu watoto ni hawajui lolote, hawajitambui, na mtoto anaweza akawa yuko kwenye hatari lakini asijue kwamba yupo kwenye hatari. Na huenda kilikuwa kinacharuka, usikute kitoto hiki kilikuwa kinacharuka, kinalia sana usiku kucha. Na kikilia tu mtu anaweza akarealize kwamba huenda ni mtoto wa kiume. Na hata mara nyingi vitoto vya kiume huwa ni vimcharuko sana. Kwa hiyo huenda katoto haka huenda kalikuwa ni kamcharuko, kanalia kila wakati. Kwa hiyo sasa mazingira ya kukahifadhi yalikuwa ni magumu na haiwezekani tena kuendelea kukaa katika yale mazingira. Maandiko yanasema wazazi wake wakamtengenezea kisafina. Bado wanaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba mtoto huyu iwe iwavyo sio wa kutupa kwenye maji. Unajua alipozaliwa Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mzuri.
Wasomi wengi wa Kiebrania, Wayahudi wengi wanasema ya kwamba mtoto huyu alikuwa ni mfano kama malaika hivi. Wanasherehesha wakisema hivi. Lakini wanasema kwamba kitendo cha mama yake mzazi kumhifadhi mtoto huyu ilikuwa ni ishara kwamba kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao, ule uzuri wa mtoto huyu ulikuwa ni ishara ya commitment ya kwamba kuna kazi maalumu ameandaliwa kuifanya. Ngoja nikwambie, shujaa anatoka mbali. Shujaa anatoka mbali. Kadri tunavyozidi kuendelea na hii series, kuna mambo makubwa sana utakuja kuyabaini katika maisha ya huyu mtoto. Najua kuna mtu anajiuliza kwamba sasa mtoto huyu alisurvive au mwisho wa siku na yeye aliuawa. Endelea kufuatilia, tutaona. Lakini nataka nikuambie, shujaa anatoka mbali. Shujaa anatoka mbali. Mtoto anatengenezewa kisafina. Neno kisafina kwa Kiebrania, Waebrania wanaita teba. Teba. Na kwa sababu mtoto huyu alilelewa katika mazingira ya Misri. Kule Misri walikuwa wanatengeneza jamii ya aina hii ya hiki kilichotafsiriwa kama kisafina, wakiita teb, ama teba ama tebati. Mwebrania yeye akasema teba. Na hii teba ilikuwa inatengenezwa kutoka kupitia aina fulani hivi ya mmea uliofahamika kama papyrus. Jamii hii ya papyrus ilipatikana hasa kando kando mwa mto wa Yordan. Na hawa wa Misri wengi walitumia mmea huu wa papyrus kutengeneza hasa kutengenezea karatasi mbalimbali za uandishi. Ama unaweza ukaita papyrus papers. Papyrus papers, mfano wa leo tuna madaftari, tuna counter books, tuna textbooks ambazo kwa kutumia rim papers zinaweza kuandaa vitu mbalimbali kwa kuchapa na hata kuprinti vitu mbalimbali, maandishi mbalimbali, vitabu mbalimbali. Na hivyo zamani wa Misri walikuwa, na utakumbuka nilisema ya kwamba Misri ni miongoni mwa mataifa ya zamani sana ambayo yali advance katika teknolojia na hasa pia katika mapinduzi makubwa ya elimu. Kwa hivyo moja kati mambo makubwa ambayo yalionyesha kwamba Misri wali advance tangu zamani kielimu, walikuwa wamefikia level ya kutengeneza hivi vitu tunaita papyrus papers. Na kwa kupitia huu mmea ndipo wanatengeneza hicho tunachokiita kisafina. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanaita box. Ni kama box fulani hivi. Ni sisi wa teknolojia, sisi wa kizazi cha leo hakuna jipya ambalo tunaweza kusema kwamba tumejivunia ama tumevumbua, lakini tumekuwa ni watu wa kuiga tangu zamani yale yaliyofanyika. Kwa hivyo boxi hili linatengenezwa na ndimo anamolazwa mtoto, ama kisafina kama ambavyo Kiswahili cha Kimvita wameita. Sasa ama teba kwa Kiebrania, ama tebati kwa Kiarabu, ama teb, ama teba. Sasa Musa analazwa ndani ya hiki kisafina. Mtoto huyu analazwa ndani ya hiki kisafina, na anapolazwa ndani ya kisafina, wazazi wanamchukua wanamweka kando ya mto. Ikiwa ina maana gani? Ikiwa ina maana ya kwamba tumefanya sehemu yetu. Sasa sehemu inayobaki ni anayempa mtoto huyu uhai, ni aliyemleta mtoto huyu duniani, na huyu si mwingine, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba haya ni sehemu yetu, lakini hili la kuhakikisha usalama wake, kwamba hatari zote za mtoni, kama ni samaki wakubwa wanaweza wakamla mtoto, sio swala letu tena hilo. Sisi wajibu wetu tumefanya. Wakitokea nyoka wakubwa, akitokea mamba wakamla mtoto, sio wajibu wetu tena. Mbele za Mungu tutakuwa hatuna hatia. Kwa hiyo ni wajibu wa Mungu kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama. Kazi yangu, yule mama anasema, kazi yangu mimi nitakuwa najificha, naenda namuona bwana mdogo, namnyonyesha, Na kisha baada ya hapo namwacha hapo hapo majini. Lakini akamweka dada yake kuwa kazi yake yeye ni kusimama kando kando kama kuna hatari zozote. Lakini unadhani Miriam angeweza kufanya nini kama angetokea mamba? Take it as a challenge. Miriam ni kasichana kadogo tu, alafu kanaambiwa nenda. Hebu tusome kidogo. Anasema umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Miriam angeweza kupambana na mamba? Angeweza kupambana na nyoka wakubwa, machatu? Ni dhahiri shahiri ya kwamba kama pale angefika mamba, Miriam angekuwa kwanza kutimua mbio. Lakini wanaweka pale kwa imani kwamba kuna anayelinda. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu cha kujifunza hapa. Biblia inasema Bwana asipolinda nyumba, yeye akeshaye akesha bure. CCTV ulionayo ni nzuri sana. Electric fence ulionayo ni nzuri sana. Hata security ile ulionayo pale, walinzi ulionao hapo ni kitu kizuri sana. Lakini kama hivyo ndivyo unavyovitegemea na huna msaada mwingine nje ya hapo, utafeli. Yuko aliye zaidi ya CCTV, aliye zaidi ya electric fence, Yesu Kristo. Mwalike kwenye maisha yako, mfanye awe rafiki yako, atakujazi. Miriam anawekwa kuwa mlinzi wa mdogo wake. Nini kinaendelea? Anasema basi binti Farao, fungu la 5, basi binti Farao akashuka aoge pale mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majini, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Aha. Picha linaendelea sasa. Tunafika katika hatua ambayo ni ngumu sana kimsingi. Mtoto wa Potifa, ni rahisi kumwita princess, binti wa kifalme. Na kama unavyofahamu ya kwamba familia ya kifalme huwa inalindwa. Popote pale anapokuwa mwana ama binti wa mfalme, lazima ahakikishiwe ulinzi na usalama. Sasa Misri kulikuwa kuna maeneo ambayo yametengwa maalumu kwa ajili ya watu kwenda kuoga. Binti wa mfalme anaenda kuoga mtoni na akiwa na walinzi wake, viongozi, maafisa wa usalama wa taifa wako naye Bennett. Lakini anapofika pale mwandishi mmoja maarufu sana anaitwa Flavius Josephus, mwanahistoria nguli kabisa wa Kiyahudi Mwebrania ambaye aliishi karne ya kwanza. Alizaliwa mwaka wa 37 AD na alikufa mwaka wa 100 AD. Josephus anasema, ameandika vizuri sana vitu vingi sana vya mambo ya kale, na moja kati ya watu ambao Josephus amepata kuwaripoti ni hii familia, ni kuzaliwa kwa mtoto huyu, ni maisha ya mtoto huyu. Josephus amesema vitu vingi sana, na Josephus anasema binti huyu ambaye alienda mtoni kwa jina aliitwa Themasis. Themasis, binti wa Potifa, anapomuona yule mtoto anamuonea huruma. Josephus anasema binti huyu Farao Themasis aliingiwa na huruma. Kwa hivyo badala ya kutoa amri mtoto akaangamizwa, lakini matokeo yake anatoa amri ya kwenda kumuokoa mtoto. Josephus anasema ya kwamba Themasis ni binti wa mfalme ambaye alikuwa ameolewa lakini hakuwa amejaliwa uzao. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Kwenye maisha ya ulimwengu huu hauwezi kuwa na vyote. Unaweza ukawa a top leader, kiongozi wa juu kabisa, lakini bado ukapungua. Bado ukapungua. Unaweza ukawa wewe ni mtu mkubwa mahiri, lakini bado ukawa kuna machache umeyakosa na ambayo yanakufanya ukose amani. Ngoja nikwambie, maisha haya tunayoishi, hata kama uwe katika nafasi gani kubwa, jifunze kunyenyekea. Learn to be humble. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Kuna Mungu aliye mbinguni. Ona watu wote ni sawa. Thamini binadamu wenzio, hasa walio chini yako. Watendee mema. Chunga, kuwa makini sana na nafasi uliopo. Dada huyu alikuwa ni binti yupo Ikulu. Ameishi miaka mingi lakini hana mtoto. Hajajaliwa kuwa na mtoto. Alipomuona huyu kichanga, ni kana kwamba alihisi ya kwamba amekutana na kitu adhimu alichokuwa akikitegemea maisha yake. Na aliona kwamba ni halali kabisa kumwacha aishi na awe mwanae kwa kumwasili. Aliingiwa na ubinadamu. Hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, fungu linalofuata anasema akakiokota, akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Fungu la 7 anasema basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Aha. Miriam akiwa very intelligent anamuuliza swali linalovuta hisia. Anajua kabisa kwamba huyu mwanamke kwa jinsi alivyomuona Musa amevutiwa naye. Sasa kwa sababu amevutiwa naye, yeye anavyomtazama anaonekana kabisa kwamba ni mama ambaye hajawahi kuzaa. Lakini Miriam anasogea. Mungu anahitaji watu ambao watakuwa tayari kusaidia wengine, watu ambao watakuwa tayari kuokoa wenzao na sio kuangamiza wenzio. Leo tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wakiona una udhaifu wanatumia udhaifu huo huo kukuporomosha. Lakini Miriam anatumia udhaifu wa mdogo wake kumuokoa. Anapoona mdogo wake hajiwezi, hajitambui, hajielewi, anatumia akili kumuokoa. Wazazi, tuwafundishe watoto wetu kupendana. Tuwafundishe watoto wetu kujaliana wao kwa wao. Tuwafundishe watoto wetu kuhurumiana wao kwa wao. Tuwafundishe watoto wetu kuthaminiana wao kwa wao. Tuwafundishe watoto wetu upendo. Miriam alilelewa katika misingi ya maadili, katika misingi ya upendo. Miriam amelelewa katika misingi ya kutambua ya kwamba kosa ni lipi, haki ni ipi. Anamuuliza swali lenye logic kubwa, nikamlete mojawapo wa wanawake wa Kiebrania akusaidie kumnyonyesha mtoto huyu? Nikamlete? Swali ambalo linavuta hisia kubwa la huyu mama. Anaendelea anasema, basi nirudie fungu la 7, anasema basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamlete mlezi katika wanawake wa Waebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Hebu ngoja nikwambie, Mungu anaweza akakulinda kimiujiza katika mazingira ambayo watu walitarajia ya kwamba hutakuwepo.
Hutaonekana, utapotea. Mungu anakuokoa kimiujiza. Mtoto huyu alilindwa kimiujiza. Mtoto huyu alihifadhiwa kimiujiza. Kati ya watu ambao wamewahi kuishi kwenye huu ulimwengu na wakaishi kimiujiza ni huyu mtoto. Kuna fungu la faraja katika kitabu cha Zaburi, Zaburi pendwa kabisa inayosomwa na wachamungu walio wengi. Zaburi ile sura ya 23 ni kitabu pendwa sana. Zaburi 23 fungu la 4 na la 5 anasema Zaburi 23, Zaburi 23, mpenzi mtazamaji, kuanzia fungu la 4 na la 5 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mauti, sitaogopa mauti, kwa maana wewe uko pamoja nami. Na anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Haleluya! Kuna saa unapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Nataka nikufundishe kitu. Mungu huwa anapita na sisi hata katikati ya nyakati ngumu. Mungu huwa yuko na sisi, ameshikamana na sisi. Mungu huwa amekushika mkono hata katikati ya maji yenye kina kirefu, ya maji ambayo yanaenda kwa kasi kubwa, ya maji ambayo unapokatiza katikati ya maji unahisi kama vile unagharikishwa, lakini Mungu bado anakuwa amekushikilia katika mkono wake ulio imara. Shida yoyote ulio nayo, changamoto yoyote unayokabiliana nayo, I want to tell you, you are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Mungu amekushika mkono. Amekushika mkono. Hata kama unaniambia pasta, haujui moto nilio nao, haujui jinsi ninavyoteseka katika tanuru. Sikiliza mpendwa mtazamaji, Waebrania watatu wale walitupwa ndani ya tanuru la moto. Kitendo cha wao kurushwa motoni, walipoingia tu ndani ya moto, tanuru la moto liligeuka likawa kiyoyozi, ikawa ni mandhari yenye kiyoyozi. Ule ukali wa moto, hebu angalia, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya ule ukali wa moto, wale askari ambao walikuwa wanawabeba wale Waebrania walipokuwa wakiwatupa, kwa sababu ya ukali wa moto ule, wao waliraruliwa pale pale wakafa. Lakini cha ajabu ni kwamba Shadrach, Meshach na Abednego wanapoingizwa ndani ya tanuru la moto, wanajikuta wapo ndani ya AC. Wanajikuta wako ndani ya air condition, kiyoyozi, na kufumba na kufumbua. Wanashangaa, wanalakiwa na ambaye hawajawahi kumuona kwa macho. Anawakumbatia, anasema wow, asante sana vijana wangu. Wasomi wengi wa maandiko huwa wanajaribu kutengeneza imagination fulani kwamba ni kana kwamba walipofika mle ndani stori zikaanza. Wakaanza kupiga stori. Mwambie, hebu tusimulie mambo ya huko majuu, tuambie habari za mbinguni. Musa hajambo, Yesu anawasimulia hajambo. Vipi Enoko hajambo. Ehe, na wengine tusiowajua wote ni wazima. Ehe, hebu tunaomba kidogo utupatie hebu tupatie kidogo picha tuone kwamba kitendo hiki kwa haya tunayokutana nayo, tunayopitia haya, mbinguni tukio letu limechukuliwaje? Limechukuliwa katika uzito gani?
Yesu anawajibu anasema, kwa kweli kama kuna jambo limemfurahisha Baba wa mbinguni ni tukio la leo, ninyi kusimama mbele ya mfalme na mnasema ya kwamba hamwezi kusujudia sanamu. Mko tayari hata kama ni ajira muiteketeze, lakini hamwezi kuanguka na kuisujudia sanamu. Wasomi wengi wanasema ni kana kwamba wale vijana wakajihisi furaha isiyo ya kawaida, wakasema wow. Alafu wakauliza, na sisi tunaweza wezaje sasa kuvipiga vita vizuri vya imani na sisi tukawa sehemu ya wale mashujaa wa kurithi uzima wa milele? Ndipo Kristo anawajibu anasema, endeleeni hivi hivi, kwa mwendelezo huu mnaweza mkafanya makubwa. Hata wewe nakutia moyo, nakutia moyo. Walikuwa na wakati mgumu sana wale Waebrania pale waliposikia amri ya mfalme ikisema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni huko mje nje. Ni kana kwamba Nebukadreza anawakatisha mazungumzo yao, lakini walikuwa na shauku ya kuendelea kubaki ndani ya tanuru wakipiga stori na Yesu Kristo. Katikati ya shuruba bado unaweza ukamuona Kristo akiwa upande wako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutengeneze, Mungu akufinyange, Mungu akupeleke viwango vya juu. Sio mwisho wako. Kukutana na majaribu sio mwisho wako. Mungu anakuandaa kwa ajili ya vilele vikubwa vya ushindi. Tuombe. Mfalme Mungu, namuombea mpenzi mtazamaji, gusa maisha yake, muinue katika viwango vya juu analokutana nalo kwa sasa, hebu limjenge na kumuimarisha. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Unaweza ukawasiliana nami kupitia namba ya simu 0659097536. Naitwa Mchungaji Geoffrey Kibure. Bwana akubariki sana.